Nipe shares zangu, uchukue shares zako, ugawane na Tracy.
Eh? Wakati nilikuwa nasema hivyo, wakati nilikuwa nasema wewe, okay, juu unataka tugawana na wewe mwenyewe hadi ukakuja ukajisemesha, juu mko na mtoto, basi nakubali uchukue main boutique. Mimi nikaona hiyo yenyewe ni vizuri.
Ulirudi ukakataa, ulirudi.
Sikukataa.
Hata Tracy akakataa akasema kwamba tunapewa hiyo time.
Basi
Unafikiri angekubali ningekuwa bado tuko na hii kesi saa hii.
labda mseme ni Tracy alikataa, lakini mimi nikikumbuka vizuri
Na mbona kwa wewe ungeweza mcontrol umwambie sio wewe alikupea pesa.
kwa ni mcontrol mimi kwani mimi nafaa kucontrol mtu?
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah.
Yes guys, manze. Nitasema nini? Nitasema nini? Nitasema ni mama. Eh? Sema hello guys. Salimia watu basi. Sema sasa. Okay, mambo. Uko aje? Hmm? Okay guys, manze, sijui nitasema nini lakini I'm so proud of you guys and so far so good mahali tumetoka hadi mahali tuko sasa. Sitaki kumaliza 1 minute, nataka kuongea mbio mbio. So guys, shukran sana kwa kila kitu mmekuwa mkinisupport, but today niko na something nataka mnisupport kiasi manze. Kuna vile yeah, history ya Abdalla mmenishika mkono, wengine waniambia achana nayo, wengine waniambia endelea, lakini it's about to go, it is about to go down. Eh? Sijui kama nimeongea vizuri lakini sawa. So guys, kuna kastaff hapa nilibahatika. Okay guys, nimekuwa nikilia kamera kila wakati nikilia, nataka mnisaidie, mnishike mkono nishike kamera, na nikasema nita create hata group. Sijai create juu ya hapa kule kwa sababu sitakangi kumix vitu mingi. But anyway, fan of mine, one true fan of mine came through. Asante sana. Akaniletea an option. Akanisupport with 50,000 Kenyan shilling. But in a different way. Hakunisupport direct, akanipea shika. Alikuwa na kamera mbili, then akaamua kuniuzia moja. Hii kamera yenye aliniuzia is a bit expensive. Inatokanga around 300. Yeah. Ndio hii hapa. Inajitaje? X405.
XF.
XF, yeah, XF 405 Canon. Manze, this is my huyu yani ni kama mtoto yani kwangu. Ni mali safi kwangu. So alini support na hiyo chwani kwa juu, ikabaki tu chwani. Guys, nilikuwa na budget ya so kwa sababu nilikuwa nimeplan kuchukua 90D. So after imebaki hivyo ikakuwa tricky. So nilimpigia hiyo so plus hiyo one chwani ikabaki, plus hiyo chwani iko, so ilibaki so I guess. Ilibaki one chwani kwa sababu alinitolea so, alinitolea chwani, nikatoa so, ikabaki one chwani. So guys, mimi niko sure kuna true fans of mine mko hapo nje. Mnaweza ni support tu na hapo kwa one chwani. Hata kama ni nusu, hata kama ni ngapi, nita appreciate sana. Just support me please. M-Pesa namba yangu ni ile ile tu 0710263943. Nitaweka till number, tuongee na timu yangu tuone kama tutaweka till number.
But you guys, I'll appreciate a lot. Majina italeta Joshua Kimanzi. And tutaweka hapo kila kitu. And I'll appreciate a lot. Thank you. I've taken 3 minutes of yours bila kabla tujaanza. Ni mali safi jamani. Sijui nitaongea, sijui tutapiga tu mapicha nikiongea. Tuiweke hapo ndo muone. Hii niko sure hii sasa tuta capture. And I promise to help anyone. Kama ni kijana uko hapa Nairobi, hapa Kenya, mahali popote unataka support, come tupige kazi. Tupige kazi. Kazi ichapo. Hakuna kusema hakuna kazi. Let's do job. Thank you. Keep the support on. Let's meet on the next video. One Kenya, one love. Yes. Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Ndani ya studio leo niko na a very amazing couple, a very sweet couple, a very interesting couple. Eh? Yeah, and is my nitasema it's my idea, it's my pleasure kuona wote wakiwa pamoja. Anyway, tumekaa na Sandra hapa sana, manzi amekaa akakaa akakaa akasema haendi mahali, lazima angoje chali yake afike, na amefika. Wacha tusikie bwana mkuu, ndugu yangu ako aje? Ni aje bro?
Niko fresh barida, sina neno.
Una neno. Leo umetulia. Umepitia wapi ama umetembea sana?
Najua ninawaambia niliuza gari. Niliuza gari sasa siku hizi. Naweza kuja hadi nikiwa nimetembea ama nimepanda mat. So naelewa kuchoka.
Kuchoka. Haya, hebu kwanza Sandra, niruhusu tu kidogo niongeleshe ndugu yangu kidogo. After umeshtuka hapa, unajua guys tulingoja Suzi, tukangoja Suzi mpaka Abdalla akaenda. Unajua ni mtu wa
Ulingoja Tracy, si Suzy.
Oh. Unajua ni mabibi zako wote. Sasa
Sina bibi anaitwa Suzy. Sijai kuwa na bibi anaitwa Suzy.
Mimi nataka kujua after umefika pale ulimwambia nini ama nini ili happen?
Si nilimwambia bana we rada, kwani rada mbona kitu kwanza nilimgombeza sana mbona hakukuja. Na pia lakini nilielewa ilikuwa ni mambo ya family matters, mambo mingi sana. Alafu sasa nikamchapia venye nimekuja hapa napata kuna mtu anamfanana design nyingine mbaya sana.
I guess unajua kitu ya maana pia, kitu yenye imefika to a point mpaka nikasema kuna siku tu yenye inakuja hapo tutakuwa mandugu sana. Kwa sababu asubuhi siku expect ile design ulinijibu ati bado ni vile ako busy, lakini uta make sure umekuja na yeye uconfirm.
Huyo lazima tuna confirm. Hiyo guys, don't worry about that. Hadi mimi nataka kuconfirm. Venye mnataka kuconfirm hata mimi hivyo ndo nataka kuconfirm. Juu bado siamini though nilimpata na braids.
Ulimpata na braids?
Sikumpata na lines. Ningempata na lines ningepiga simu. Ama ningerecord but nilimpata na braids. So hiyo ndo kitu hadi mimi inanishtua. Na wale wanaweza kuwa matwins wenye walipoteleana kitambo.
Na labda umeget kuongea na mamake ama huja mama ya Tracy?
Mama ya Tracy. Mama ya Tracy si ubonga, si tunabonganga tu, anapigianga bwana mtoto wake. Si ubonga.
Na hukumuuliza kitu kama hiyo ama ni ngumu?
Mi hata sasa nilishindwa nitamuuliza aje, lakini bado naweza muuliza juu hiyo kitu inanishtua mpaka saa hii. Hiyo kitu nimelala nikijiuliza maswali mengi sana.
Hata mimi niko hivyo na kila mtu ako hivyo. I guess umepitia comments.
Na wale watu wenye wanadhani oh sijui ni acting sijui nafanya nini. No, I'm flabbergasted guys. Venye mko flabbergasted hadi mimi hivyo ndo niko flabbergasted.
Haya, hata mimi niko surprised. Mrembo, pole kwa kuleta topic ingine Abdalla. Tuweke hiyo ya bibi mwingine kando.
Alafu ngoja kidogo. Ngoja kidogo guys. Kuna hawa watu hao mafans. Acha niwaite mafans. Wananipatana pale nje. Wanaanza kuniuliza kama hii kitu ni acting ama ni real. Mimi hiyo ni kunisumbulia akili, nitakwambia ni acting juu sitaki maswali mingi. Of course you know hii si acting, ni acting aje? Eh? Juzi nimekuwa pale na ka drinks kangu nini nini kwa club, napatana na fan. Anaanza kuniuliza acting acting.
Aoni ni mawazo imenipeleka huko niende kutoa shida, nimesumbuka. Hii kitu si acting bana, I'm tired. Mtu asiniulize ukinipatana, eh?
Wanakuuliza hivyo.
Ati ABDALLAH uko sure ni real ama ni acting? Mnajaribu kuniingiza box. Na wajua sana, maybe hata mmetumwa na director Jay. Eh?
Aya, acha bro.
Wewe mwenye aliniuliza kama ni acting, nitakwambia ni acting. Juu sasa wewe unaona inaweza kuwa niki waste time yangu kuja hapa kwa act, nitaenda nitafute Selina ama Maria ama Zora niingie huko. Eh? Wasiniulize hiyo swali. Ukinikutana usiniulize ati hii kitu ni acting ama ni real. Juu nitakwambia ni acting na utaenda ushangae. Umetumwa na director Jay. Si ndio?
Ndugu yangu siwezi fanya hivyo. Anyway, hiyo ni kitu yenyewe umesema mzuri, umejitoa, unaona?
Nimejitoa bana. Niko pale na niko na stress. Sandra ako hapa ananisumbua, Tracy ako hapa, director Jay, mtu anakuja na kuuliza bado ni hii kitu ni acting. Unataka niseme?
Basi
Niseme ni acting, wakuje wanishike sasa waseme wewe unatu act yangu. Wewe?
ABDALLAH, ndio mimi nakwambia vile tunaendelea na watu tukikuwa mandugu.
Eh?
Si unaona? The more tunaendelea. Unajua ulianza kuwa na hatred kubwa, unanichukia, hutaki kuniona, eh?
Bro, ni stress bana. Hii kitu, this thing is not easy bana. Ni stress mob. So ukinipata hata na kunywa kinywaji.
Oh. By the way, pole pole Sandra, utanisamea tu leo. Leo nasikia kuongelesha bwana yako kidogo. Juu nimepata hii nafasi, sasa nimuongeleshe. Sasa kuna mandugu zangu wawili watatu pale wanasema wenyewe ABDALLAH anawabambanga kidogo. Sijui kama inaweza kuwa mbaya ukishare namba yao na wao, labda mnaweza chat, mnaweza ongea huko.
Ama watu hapa maybe hata ni mtu anataka niangushie matusi kilo mzima na anajifanya ati na wabamba. Eh? Tuna anatubambanga. Ukimpatia namba yangu matusi matusi, lakini mimi ni ABDALLAH. Ukikuja na matusi my friend, tutarudishiana.
Hapo hapo.
Wapatia namba yangu. Mtu akiomba namba wewe mpatie, lakini akikuja na matusi ata regret kuomba hiyo namba. Tuko sawa? Hapo tuko sawa.
Okay, ni sawa basi. Sandra, pole kwa hiyo. Naona yenyewe mpaka umefunga masikio. Hutaki mambo mingi. Anyway, umengoja ABDALLAH sana na ndio amefika. At least nilikuwa na mtu wa hiyo kuchoka choka, alikuwa anakaa anachoka sana kwa uso.
Wewe kuuza gari ni shida bana.
Utanunua ingine lakini.
Lakini tanunua wengine majali. Venye mashida sawa.
Ndio mashida tunataka kwa at least tuzipunguze, mrudi tu fiti. Mimi ndo idea yangu. Nani Sandra, ndio hiyo bwana yako. Tafadhali muongeleshe.
Sasa
Mimi niko poa.
about that story for the other day.
Bado umejikunyata, kwani umeumwa na umbu usiku yote? Ukae vizuri ukiongea na mimi. Ni nini shida, mbona nakaa hivi?
Bado nasikia.
Najua nilitoka hapa mkiwa umenipeleka mbio, unajua huwa sisahau. Yaani ninaendanga kwa nyumba nakaa chini najiuliza, niende nipatane mtu anakaa Tracy. Nikuje nirauliwa shati. Nikuje nigombezwe, nikuje nifanywe hivi. Unataka kuniua nikiwa kijana mdogo ba?
Aya.
Sorry kwa usiku by the way. Nilioverreact.
So bro, umenitia?
Mwache tuongee. Mwache tu.
Acha nipatie masikio.
Sasa nimekuja hapa tu ile vitu tulikuwa tumesema kwa simu bado tukusikilizana hii story na tukae chini tuone. Yaani tuchunguze ni hizi stocks zinapotea aje, hizi bills zinapotea aje. Sisi kama partners ama ni business partners.
Mimi Sandra, acha nikwambie kitu moja. Eh? Na mimi naongea hivi juu hii kitu inaniuma. Mimi kwanza kama ni apology, mimi hata sina shida na wewe kuni treat vibaya ama kuni mishandle nini. Hizo ni vitu nimezoea. Lakini kwenye sitaelewana na mimi nitakaa chini. Tutaelewana, yes. Tutafute huyu mtu mwenye anachukua hizi bales. Lakini haitai change mwanzo yangu. Lazima hizo bales Sandra ndo ajue, yani zikikosekana bro, na si ndio hizi zinakosekana. I want one. Ni ngapi zimepotea?
Mbili.
Mbili. Eh? Wewe nataka zile bale mbili zilipotea na hizi zenye zimepotea saa hii. One bale goes at 30K. 30 Kenyan money. Hizo ni bale 4. Hiyo ni 120K. Kama unataka tuelewane, juu hata tunaelewana nini, zishapotea. Eh? Hizi vitu zishapotea. I want 120K ama hizo bales. Hapo. Kitu number 2.
Kwani Jibia. Si mimi niliiba bales.
Mimi hata sijasema na uliiba, lakini nani alikuwa na funguo?
Nilikuwa kifunguo yes, lakini si mimi niliiba bales.
Mimi sitaki kujua. As long as wewe mlienda na huyo polisi mkafu.
Ni kama tu unaweza kuwa na kifunguo nyumba yako lakini upate nyumba yako imeibiwa.
Haya, sasa hivi ningekuwa na hiyo funguo na zibiwe, mngetaka kunisikiza? Hamungenisikiza, mngesema Abdalla tunakujuanga wewe unafanyanga hivi na hivi, uko capable ya kufanya hivi na hivi, tunataka hizi vitu. Mungenipeleka sana, I know you, mungenipeleka sana. Sasa hii hata maybe ningekuwa kwa custody ya polisi, nimeshikwa huko, nimewekwa huko ndani. Now that is you having the keys. Nataka hizo vitu. Kitu number 2. Kitu number 2, rent. Nisiaisikia nimeuliziwa rent ya duka. Si mlienda kufunga mkijua mtalipia. Wacha wa maskari na jamaa director J akusaidie ulipe hiyo rent. Tukishafanya hivyo mkishaelewa hiyo sasa ndio kitu tunafaa tuelewane. Tunafaa tuelewane.
Mimi nasaidia kulipa rent juu ya.
Si ulisaidia kufunga duka?
Mimi nilisaidia tu like uache aliteta akasema unauza vitu na hakuna kitu unampatia.
Wewe ungemwambia Sandra hiyo.
Unaona? Na sikumsaidia ni
Wewe ungesema Sandra hiyo si shida yangu, wewe kimbia kwa polisi. Lakini mliandamana mkikuja kwangu kuchukua hizo mafunguo, I saw you, you were there. Hata kama ulikuwa unajaribu kujifanya fanya unajificha jificha, nilikuona vizuri.
Sikujifiche kwa hapo mimi.
Na wewe na maskari. So I expect mtasaidiana kutafuta hizo bail. Na mtasaidiana venye mlisaidiana kuchukua keys kulipa hizo rent. My friend, hata ni asante mlikuja mkafunga duka. Rent saa hii na hii uchumi ningeshughulika aje? So those are the things tunafaa tuanze kuongelelea, tuelewane, itakuwa hivyo.
Aya.
Otherwise sielewani na mtu ati nimsaidia kutafuta bails. Was I there? I was not there. Do I have the keys?
Pia mimi I was not there.
I don't have the keys. Did I close the boutique?
Pia mimi sikukua.
I don't have the boutique. Nilichangia story kukuja na maskari sijui kuchukua keys? No.
Mbona Abdalla, mbona mnablamiana sana? Si mkae tu, okay.
Tukae chini tuone hizi bales zinapotea aje.
Tunakaa chini, hebu niambie tunakaa chini tuongelee nini? Tell me.
Bales zinapotea aje to find solution out of this.
Mimi ile solution naweza find maybe ni nijitolee ninunue kufuli ingine niweke pale. That's the only solution that I can changia. Nyinyi hao wengine bail haziwezi kuwa zinapotea ovyo ovyo hivyo. Ndio maana nilikuwa nataka ukuja pale utulie.
Last zilipotea kama wewe uko. Ulikuwa kwa shop.
Mimi hizo bail, mimi hata hizo bail unasema zilipotea, I did not realize. Mbona wewe tu ndo una realize? Mimi sikujua.
Okay, za kwanza by the way Abdalla, acha nikwambie, nikukumbushe. Za kwanza huyu alipata nini zenye zimepotea? Alipata like wakati alishika ile kitabu ndio alipata kuko na loss. Unaona? Na hapo wakati unasema 120 sikatai, sikuisaidia nani. Na kukumbusha tu, hata naweza kuwekea video ukumbuke. Ni nini nitangoaje ile
Book of Records.
zile records peke yake ndo aliangalia kulingana na venye amefanya kazi pale. Hata wewe unakubaliana na mimi, unakubaliana na mimi
Mimi sikuona kitu kama hiyo. Mimi sikuona kitu kama hiyo.
kwa sababu Tracy ndo alikuwa anauza huko.
Tracy hakuwa anauza huko. Tracy hajai ingia kwa boutique kuuza, my friend. Hiyo nitawarudililia. I'm the one who goes there. Kuna kijana wangu wa kazi pale. Tracy hajai ingilia kabisa, hajai.
Nakumbuka huyu akileta shida, malalamishi yake ya kwanza alipata ni mwanamke mnono ako na matako kubwa anaendanga huko ama namna gani? Ama
Kuendanga wapi? Mimi sijai jua kitu kama hiyo.
anauza. Na nani alikuwa amesema? Ni majirani ama ni nani? Nakumbuka, mimi nakumbuka vizuri.
I have never seen Tracy in that boutique.
Kila mtu ni nani?
Wanawake na matako kubwa, there are too many. Hapa ni wengi sana. Mtu anauza wapi?
Wenye wanauza. Unajua
You go ask my boy, kijana wangu. Yeye ndio anakuanga hapo. Mimi sijaiona Tracy akiuza. So hizo ni story zenu, mimi sijaiona. I've never seen Tracy in that boutique.
hiyo ilikuwa uongo. Nilikwambia kunyamaza kulia itakusaidia.
Haikuwa uongo.
Na si hapa hivi anajitetea kwa vitu zenye.
Mimi labda
Anajitetea, najua anajitetea kitu yenye si ulisema wewe nini unajitetea?
mimi nikasema, nikakuja hapa nikasema Tracy anauzanga.
Tracy hata ilikuwa ukasema hata
Hadi sinakumbuka wewe mwenyewe personally Abdalla ukisema. Hii nakumbuka.
Nikisema nini?
Ukisema ungekubali huyu aende huko, wasiende kuvurugania huko. Ama ni mimi ni mimi nasahau.
alisema hivyo.
Okay, nilisema hivyo juu after hizo maneno zote sasa mmeanza kuleta Tracy kwa hii story ya boutique nini na nini. Obviously Tracy angeenda pale, akisikia ni Sandra ako pale, hiyo time ya kwanza kwanza angeenda pale. Si ati nilisema anauzanga mtaenda kukorogana. No.
Sasa mmeanza kusema, oh, Tracy asipewe hiyo doa, asifanyiwe nini, asikuwa kwa hii business. Hiyo ilimuuma. Obviously angesikia Sandra hiyo time ameenda kwa duka.
Na kama Tracy alitoka kwake kabisa mahali umemkombolea ama mahali anaishi kwake, akakuja kwa Sandra, ni nguvu gani hakuwa nayo kutoka hapo aende kwa nini kwa shop?
Akaishi kwangu.
Kama mnabishanianga hapa, si mimi na
Sijaiona kama alikuja kwangu, alikuja kwetu na Sandra na nikasema amekuja, mbona asiende kwa boutique nisema ameenda?
mbona sasa unakataa? Mimi nakubali, nakumbuka kabisa ukisema
Because she was not there. Siwezi, kama nilisema amekuja kwa nyumba, mbona nisiseme alienda kwa boutique?
Abdalla bwana, uongo naye saidi, uongo unadanganyana.
It is because she did not go. Mimi siwezi danganyana na siwezi kubali mnigeuzia. Si mnajua tu siwezi.
Mimi naongelea kitu ulisema wewe mwenyewe personally.
Mimi nikasema ameenda kuuza huko.
Personally ukasema huyu anakuanga kwa shop nani Tracy. Na naweza kurewind hiyo nini hiyo video.
Mimi wewe, hebu round hiyo video. Mimi have never said Tracy anauzanga kwa duka. I have never said so. Niko na kijana anaitwa Kevo, yeye ndo anafanyanga huko. I have never said Tracy ati anaendanga anauza. Tracy hata hakuwa anataka. Tracy ameanza kuingilia hii biz wakati mmeanza kusema hakutoa 100K. Hiyo kitu ilimtrigger.
Wewe mbona ukaandika kwa documents ali ako na share?
Eh? Kwani lazima ningeandika?
Basi mimi unipe shares zangu, uchukue shares zako, ugawane na Tracy.
Eh? Wakati nilikuwa nasema hivyo, wakati nilikuwa nasema wewe, okay, juu unataka tugawana na wewe mwenyewe hadi ukakuja ukajisemesha, juu mko na mtoto, basi nakubali uchukue main boutique. Mimi nikaona hiyo yenyewe ni vizuri.
Ulirudi ukakataa, ulirudi.
Sikukataa.
Tena hata Tracy akakataa akasema kwa tunapewa hiyo time.
Basi
Unafikiri angekubali ningekuwa bado tuko na hii kesi saa hii.
labda mseme ni Tracy alikataa, lakini mimi nikikumbuka vizuri
Na mbona kwa wewe ungeweza mcontrol umwambie sio ndio wewe ndio alikupea pesa, sio ndio alikupea pesa.
kwa ni mcontrol mimi kwani mimi nafaa kucontrol mtu? Wewe unaweza kucontrol. Wewe mbona nilikuambia ukuje kwa nyumba ukakataa?
Mimi si kupea pesa, Yesu ndio alikupea pesa, mimi hakunipea.
Eh? Ndio nakuuliza, unasema mambo ya kucontrol watu.
Ungemwambia relax, mgone na yeye shares zako.
Mimi siwezi control mtu mwenye hataki kucontrolika.
Ulikuwa nyamaza tu hapa akicomplain akipigana pigana hapa akisema hakuna shares tapata.
Eh? Wewe, it is simple. It will be simple and it is simple. Find these bales, lipa rent, after hapo we can talk now. Tutakuja tukae chini tuongee. I had promised ukitoka hosi tunagawa hii mali. But wewe ukitoka hosi ulikuja kunionyesha venye wewe ni jambas, yani venye unaweza amka kutoka kwa bed upate nguvu ulikuwa nayo. Na wewe ni msick.
Ulikuwa promise aje? Hiyo kitu ulikuwa umepromise. Ulikuwa hapo unajibamba hapo ukiintroduce your son.
My son siku muintroduce nikijibamba.
Ukikuja hapo ukimuintroduce.
Mimi sikukuja, waliniforce nilete mtoto hapa. Huyu mtoto hata ukikumbuka vizuri sijaitaka hata aonekane hapa.
Na si ulisema si usishuange, mbona ulikubali hiyo siku akuje hapa hivi?
Because they forced me. Kwani unasikia kuna tofauti ya kuforce na kuna tofauti ya kumleta nijibambe. They forced me. Eh? Sikupenda kwangu. Sijai ndo huyu hapa. Alianza kung'ang'ana hata akuje kwa OC. Tulienda hadi kwa OC na yeye, si ndo huyu?
Sijui ulimforce alete mtoi kwani?
Yes. Si ndo huyu hapa.
Hadi mnasema hivi mnashout we are the winner.
Because they wanted, because niliwin. Unajua mtu akiwin, wewe hujai kuwa namba 1 pale shule. Usikie venye unasikianga vizuri. Hivyo ndo nilisikia. Those nilikwambia mimi si robot. Mimi ni human being. Ukiona na react hivyo ni body, si mimi. I have feelings, I have emotions. So nikiona nimeshinda kesi yenye watu wamekuwa wakitarajia wanaweza nishinda, who am I not to kujibamba?
Anyway, guys, vitu mingi mtaongea. Main point imekuja hapa. Sitaki mblamiane vitu zisha hapa.
Bro, mimi si blame mtu yote, Director J. Nataka
Tukae chini.
tukae chini baada hizi bails zimepatikana. Hata naweza watolea hizo bail mnasema sijui zilipotea ngapi. But these 60K hizi zenye zinapotea sasa mkiwa na nani?
Mbona hizo utoe? Mbona hizo utoe?
Bas.
Basi wewe toa hiyo 60K, mimi toa 60K. Simple.
Mbona nitoe 60K?
Toa 60K hizo bills mbili za last time toa 60K.
Mbona nitoe 60K? Na mimi siku realize.
Sijui zilipotea ukiwa kwa nini?
Mimi hata sijai realize.
Kurealize, ulirealize.
We can when niletee hiyo kitabu nionyeshe kitabu ndo hii, hivi ndo records ziko, ulifaa kufanya hivi na hukufanya hivi. I want that book. This is Abdallah. I work with evidence. I don't just work with the people saying I saw a woman with big bam bam passing there going to the shop.
You work with evidence na hadi wa leo hujaileta evidence ya kuonyesha na Tracy ana on anything kwa hiyo nini.
Sijai leta evidence ya kuonyesha na Tracy alienda Dubai ama wapi ama Saudi Arabia ama wapi, because I told you guys, wacha tushughulie kesi. Twende hivi Director J, twende hata kwa kina Tracy tuchukue hizo vitu. Ukajifanya mjuaji, ukajifanya mjuaji, nikasemaje? Nimenawa kesi, deal na Tracy. Sasa wewe go ask Tracy those questions. And umuulize mbona hujaleta documents, because nilinawa mikono mbele ya kamera, nilikuwa nimejitolea.
Now let's do this. Ulikuwa umejitolea, sijakataa.
Hivyo hivyo ulikuwa umejitolea. Mi nakuuliza, si mgawane wewe na huyu, since hizo vitu ni zenu mko wawili.
Man.
Zenye zimepotea, zenye zimepotea. Okay, mkishagawana mnaweza katana hapo. Unaona?
Ati tugawane aje? Ati tugawane ndo tuka.
Mkigawana katikati, tuseme tu sahi ni kama I guess hiyo ndio shida kubwa. Huyu haelewani na wewe, wewe huelewani na yeye, unaona? Kitu simple. Mugawane katikati. Katikati mko wawili. Alafu shares zako ndio utachukua ugawie Tracy yenye utamgawia mko wawili.
Hiyo ni upuzi, that's bullshit. Hiyo ni lambistic shit. Unajua kwa nini? Kwa sababu ati sasa nichukue vitu tayari zishaanza kupotea, sasa tugawane, alafu sasa tena ni mimi nigawie Tracy. Who said so, my friend? Mimi ninasema, na kama hamnisikizi mtakaa hivyo, hizi vitu hazitaigawanyika. Mwenye anaumia ataendelea kuumia, rent itaendelea kupanda.
Nimechoka sana, nimechoka kujanga hapa kila siku.
Eh?
Fanya hivi, nipe share zangu nikupe basi hiyo bill zilipotea.
Sikiza. Sikiza.
Nitolee 60K nikupe. Tuondokeane.
Sikiza.
To go into business hivi.
Kama mnataka hii kitu gawanwe, because hadi mimi nakaanga chini najiuliza yenyewe, Tracy alipitia nini kutuma hiyo 100K? Alipitia na nikumbuka vizuri hata Tracy alikuwa ananitumia rent sometimes. Eh? Na hii nyumba bado Sandra alikuwa anakuja kukaa hapo. Eh? Kumbuka nyumba nilikuwa natumiwa rent, bado nilikuwa nakaa na Sandra hizo matime. Alikuwa anakuja kuja, hata kaa tuko tunakaa sana. Na bado nakumbuka Tracy alikuwa anatuma rent ya pesa ya nyumba yake bado.
Eh, wewe acha ufala. Wewe tulipia rent. Maybe kama lipia wewe akula hukusema ati we.
Haya, sikusema hata hiyo, wache isikuwe big issue. Wache hii ya rent ya yetu isikuwe big issue. Achana na hiyo. Hiyo hata naweza sema hata hakushughulika. Wacha niseme alikuwa anashughulikia nyumba yenye anaishi saa hii na mtoto wangu, unacheki. So hiyo bado hiyo ni pain yenye na feel. Siwezi tu achilia kitu niseme ati yeye juu sikumweka kwa records.
Tulisikiliza ni mimi nilikuja hapa nikasema aje ile siku. Akishaleta documents, alete proof alipeana 100K. Obvious sitakataa, obvious akuna right ya kupewa pia share.
Bas.
Unaona?
Bas.
So long as hizo documents ziletwe hapo, prove it hapo ulipewa 100K ukatumia kwa business. Obvious shares zitagawanwa vile inafaa.
Bas. Now you are talking. Kama ni hivyo, well and good.
Ah, basi documents.
Lakini story za kuniambia ati oh, sijui mgawane nyinyi wawili, nothing like that. Ili hata Tracy akuja apate hata 20%, I'll be happy because she was there fighting for me and I'm now here, I will fight for her. Na sina mapendeleo, wote nawapenda equal na sijaifukuza mtu. Mtu mwenye anataka kwa nyumba yake, nyumba yako bedhi iko hapo, you can come sit there. Wacheki? Lakini story ya kuniita kando tu mniambie sasa mnaweza kaa nyinyi wawili mgawane. My friend, you are not buying me and I will never be bought by cheap talks. Eh? Na kama si hivyo, na hata sijui nini tunaongea. From now unafaa uende ufikirie venye hizo bales zitapatikana na huyo polisi wako. Mmefikia wapi? Mjue venye zitapatikana, then now we can now talk. Then now I can go talk to Tracy, or wewe juu mimi ni la mikono, you can go talk to Tracy akuje na hizo documents. My friend, once they are here, once bails zimepatikana, kufda, this story inaisha hivyo. Algawa hiyo mali. Tracy hata kama atapata 40% yake, sisi tupate hizo percent zingine equal equal, my friend, 30 30 ama nini nini. Yani bora hata kama ni kumshinda, mimi sina shida. Juu naelewa alitoa do less. Lakini story ya kuniambia nini nini, na kama si hivyo, kama hizi bela hazipatikani, trust me, mtatafuta lawyer. Na mimi nashindanga nikisema people don't want to see my lawyers. Na sasa hata nimewasaidia, siwezi hata waletea lawyers. I will bring my lawyer. Na siwatishii kama hamtasikiza kitu nasema.
Okay.
Kama hamtasikia kitu, kama bills hazitatafuta, si polisi wanachunguza. Kama hawatapata, my friend, I'm going to show you kufunga boutique behind my back ilikuwa mbaya. Mpaka saa hii rent inaendelea kupanda. Kama hamtashughulikia, you will see. In short nasema rent ni kwa Sandra saa hii sasa. Hizi bills zimepotea.
Hauna kitu ya kuongea?
That's what I'm saying. Now,
Hauna kitu ya kuongea?
I'm not
So, hebu imagine sasa mko kotini na ameongea hivyo na ukanyamaza.
Ndio maana nawaambianga
Unakubali?
Nitakubali aje?
I cannot bring my four lawyers to waste their time here.
Mimi mwenyewe kwani naweza jichukulia hizo bills na nikuja hapa ni complain? Nitachukua hizo bills na nikuja hapa ni complain.
Bills gani? Oh, ati utachukua?
Zimepotea. Kwani naweza chukua nikuja hapa ni complain?
I don't know you, I don't know. Siku hizi sikujui kama wewe ni yule Sandra wa kitambo, sikuamini. I don't know you kabisa. I don't know your colors. Si ati nakuficha. So you can do hata mimi venye mnasemanga I'm capable of doing anything. Hata wewe nakuogopa you are, wewe kwanza ni hatari. You are capable of doing anything.
Sandra. Nilikwambia aje asubuhi. Nilikwambia jitahidi.
Sasa hao ndo wanatakanga nilete four lawyers, my goodness. You people are doomed. You are busted. Huh? Kalast. Nyinyi. Nyinyi ati niwaletee four lawyers, my friend.
Abdalla, okay. Acha nipate this way. Acha nikuulize.
Niulize bro.
Uko ready kugawia mabibi zako mali zao vizuri?
Bro, mi yenyewe ni misi.
Kama vile ulisema.
Si ati nabambika, as I told you bro, hata si nimekuambia hata juzi nimekuwa na jamaa fulani fan mwenye anawatchingi hii kitu kwa club. Na I'm sorry to say that, but sikuenda pale nionyeshane ama nijifanye nini. Nilikuwa pale stress bro, stress. This thing is stress tupu. Eh? Kitu ya kwanza imetutenganisha, kitu ingine naona sijui akina nani wanafanana nani, sijui nani amefanya. Bro, this thing is hectic, hata kichwa inaniumanga. Ni venye mimi siwezi kuja hapa nijililishe. Ati nianze kulia kichwa. No, I don't do that.
True.
But naumia bro, si ati ni nini, si ati Abdallah unstoppable hizi umia. Inanikera, inaniumiza hii story. Eh? So kama kuna kitu yoyote natakanga iishe ni hii story. Juu I don't like it. Hainisaidii.
Sawa. So, sasa nikikuuliza uli restrictiwa bank yako, si ndio?
Yes.
Like huwezi operate bank yako, si ndio?
I can't operate it. I can't operate it.
Hauwezi operate nini boutique zako, si ndio?
Yes.
Wewe ni mwanaume, tuongee kama wanaume, man to man.
Man to man.
Unaona? Why don't you do this? Since okay, kuna kitu nimesikia mmeagree hapa. Ujitolee tu zile documents za Tracy uleta. Unajua hata hii story ya Tracy tunafanya kubwa kuchunguza, tulikuwa tunataka kujua tu kama ni Suzy anajifanya mkuwa na yeye muumize huyu. Unaona?
Hakuna mtu anaumiza, siwezi taka kuumiza Sandra. I love her. She's a young girl.
Ndio nikakwambia yes, sijaget kuona Tracy na Suzy wote wawili. But niko na ka 70%. Kuna uwezekano mkubwa hao watu ni wangapi? Ni wawili. Unaona? So the moment nitaona Tracy na Suzy, nitakuwa najua maybe Tracy anaweza kuwa na history na wewe. Unaona? Na hiyo inanifanya nikwambie like si ujitolee basi uambie Tracy si ni bibi yako? Anakusikiza. Si ndio? Si ndio?
Sometimes ananisikiza, sometimes anisikizi. Si mnaonanga kwani mimi naficha nini? Si mnaonanga. Tu kuja hapa tunapigana. Tu kuja hapa tena vizuri.
Kitu nakubali ingine wewe ni una admitting ukweli. So wewe unakubalingi mnaletananga juu mnakosananga.
Tunaletana kwani si mnaonanga? We are not acting.
Saa ingine
Kitu mnaona hapa ndo nina experience.
Sijakataa. Inaweza kuwa mnatoa kitia mtu wa kitii ni sawa, sijakataa. Lakini kitu namaanisha ni unaweza msikiza, si ndio? At the end of the day ni bibi yako. Si ndio? Enda umsikize. Alete tu zile nini documents tuzione. Unaona? To prove kama ni za ukweli. Tukisha prove, On other side pia ata prove, right?
Exactly.
Akisha prove mjue hii pesa yenye iko hapa kwa account ni ngapi?
Kisha prove nijue hii pesa.
Sawa? Hizi boutiques ziko na ngapi? Ni nini iko hapo katikati kabla mgawane? Mjuzi vitu zote tatu. Kaa chini kama mwanaume, sema 20% ni ya Tracy, 30, 40% ni ya Abdalla, 40% ni ya Sandra. Mkae chini mmalize tu roho safi.
Hiyo si shida. Na hiyo natamani sana na niliisema. But after bales nimesikia zimepatikana,
Ndio nikasema
ama after nimesikia mimi siulizwi mambo ya rent ya boutique, I'm not paying shit. Mkifanya hivyo my friends, mimi nitakuja hapa.
so nikuulize, so hii amount yenye imepotea, tuseme hii do yenye imepotea, tuseme ni do tu, kwa sababu si nyinyi mnajua, mkicalculate mnajua in terms of money ni pesa ngapi imepotea, si ndio? So hiyo pesa yote imepotea, Plus rent hiyo yote unataka na Sandra alipe.
Of course.
Na unaona ukiwa right.
Na naona nikiwa right because I'm not, mimi si kufunga boutique, ningefunga yenyewe nikuje kumwambia lipe, nisingekuwa right.
Kuna kitu nimekuwa nikiavoid sana na nimekuwa nikiwaomba sana msifanye, lakini saa hii naona ndio best idea. I guess Sandra, pelekeni hii kesi yenu kotini.
I like it. Naweza penda.
Pelekeni hii kesi yenu kotini. Sandra, pale kotini utapata ule wakili mwenye anatetea haki za kila mtu. Sawa? Yeye akuje na followers wake na wewe na huyo
No, point of correction. My three lawyers will be, sorry, will be very busy.
Wamekuwa 3 tena.
My three lawyers will be very busy. Nyinyi si watu wa kuletea four lawyers, I'll bring one lawyer.
Okay. Sawa. Labda hiyo ni majigambo tu, lakini sawa.
They are four in total. Yes.
So you can afford to pay 4 lawyers kila wakati.
But nilikwambia aje? Kwani nakuanga na kesi kila masaa? Sikuangi na kesi kila masaa. So ningekuwa na kesi kila masaa ndio ungeniuliza hiyo swali yako.
So nikuulize, ama followers ni wako ama ni marafiki zako? Unajua inaweza kuwa ni marafiki zako tu unasema, huyu rafiki yangu tuligraduate naye akifanya law, huyu nini nini nini.
My friend, and there's nothing kama urafiki hapa. These are people who work, but that is their work.
Okay. Siko baya. Ushafanya kazi na yao, like na wao kama kazi gani? Hao followers.
Maybe vitu zangu zimeshikwa pale Kilindini haba, zijaingia, wanaleta ujinga pale.
Unafika.
Lawyers, go deal with that petty issue. Hizo. Lakini sasa hii hata wakikuja wanne sasa hata tutaongea nini? Kama mimi mwenyewe ni lawyer, mimi.